Kocha mpya Yanga, mambo ni magumu, kanuni zinambana mwamba huyu. Kama bodi ya ligi kuu Tanzania na idara ya ufundi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF watasimamia vyema kanuni za ligi kuu msimu huu, hakuna namna kocha mpya wa Yanga Hamdi Miloud atalazimika kushushwa cheo na kuwa kocha msaidizi kwa daraja lake la leseni halitoshi kumfanya awe kocha mkuu wa timu inayoshiriki ligi kuu ya NBC na badala yake anapaswa kuwa kocha msaidizi. Yanga iliandika hadharani wasifu wake ambao ulionyesha kuwa Mwalgeria huyo ana leseni daraja A iliyotolewa na Umoja wa Vyama vya Mpira wa Miguu Ulaya, yaani UEFA. Kanuni ya 77 ya ligi kuu imefafanua sifa za kocha mojawapo ikiwa ni hadhi ya leseni inayofafanua kuwa kocha mwenye leseni kutoka nje ya Afrika anapaswa kuwa na ngazi ya pro diploma ambapo kwa Afrika ni sawa na diploma daraja A. Ibara ya 3.1 inasema hivi: kocha mkuu wa klabu ya ligi kuu kutoka nje ya bara la Afrika anatakiwa kuwa na angalau pro diploma au kocha mkuu wa klabu ya ligi kuu kutoka nje ya bara la Afrika anatakiwa kuwa na angalau pro diploma au inayolingana nayo. 3.2 Kocha msaidizi wa klabu ya ligi kuu kutoka nje ya bara la Afrika anatakiwa kuwa angalau na diploma A inayolingana nayo. Kocha wa timu ya ligi kuu kutoka nje ya Tanzania ni lazima awe amefundisha klabu ya ligi kuu au timu ya taifa katika nchi yoyote ndani ya kipindi cha miaka miwili iliyopita. Inafafanua kanuni hiyo ya 3.1 na 3.2 kuhusu sifa za makocha. Wakati kanuni zikimbana Miloud, kocha msaidizi Abdihamid Moallin yeye ana sifa stahiki za kuliongoza benchi la ufundi la Yanga kwa vile ana leseni daraja A inayotolewa na shirikisho la soka la mpira wa miguu Afrika. Hivyo mwamba yeye uwezo wa kuwa pale juu anao, na kanuni zitambana huyu kocha mpya ambaye ametoka Singida Black Stars. Sasa maoni ya wadau yamekuwa mengi sana, lakini kwa uchache nitakwenda kukusomea maoni ya wadau kadhaa ambao wameweza kuzungumza kile ambacho kinaendelea kutokana na kanuni kumbana kocha mpya wa Yanga na mambo kuwa magumu kwake. Huyu anasema wananchi msio na wasiwasi, nimeshaanza kusoma nipate leseni. Huyu mwingine anasema sasa kule Singida aliwezaje kuwa head coach au mimi ndio sijaelewa? Huyu ndo anahoji hivyo. Yaani Hersi anakurupuka ovyo. Huyu yeye moja kwa moja ameenda kumhukumu rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Kwa hiyo pale Singida Black Stars alikuwa kama kiongozi gani katika timu? Huyu anahoji. Shida inaanza, rais wetu yupo Dodoma kwenye mkutano wa CCM anatafuta Sawa, maoni yake ndiyo hayo, akiamini kwamba rais wa Yanga yeye yuko Dodoma anapambania ubunge. Kocha tapeli na akasha saini mkataba. Okay. Yanga wenye akili ni wawili tu. Huyu maoni yake ndio anasema hivyo. Wakati huo alikuwa kocha wa Singida Black Stars. Imekuwaje hapo? Huyu anahoji hivyo. Huyu mwingine anasema nitakuwa nafundisha huku ninasoma shule. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Yanga? Kocha mpya kukutana na ukingo ama ugumu kwenye ishu nzima ya kanuni kumbana kuwa kocha mkuu wa moja kwa moja kukifundisha kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Nione maoni yako kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu ugumu ambao atakutana nao kocha mpya wa Yanga kama kanuni za TFF zinavyotaka. Kanuni zitambana.